Simba anakwenda kutupa karata nyingine mbele ya Tabora United ambaye ameonekana kuwa ni mwiba mkali kwa timu kongwe hususan ambazo zinashika top 3, nikimaanisha bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africa na mshindi wa pili katika msimu uliopita Azam FC. Hao wote wameshaonja radha ya uchungu kutoka kwa Tabora United, kasoro Simba peke yake ambaye mpaka sasa ameonyesha makucha yake na kuonyesha ubabe mbele ya Tabora United. Lakini ukija kuangalia katika hali ya viwango vya ufanisi kwa timu zote mbili, tunaiona Simba Sports Club ambayo kwa sasa ndio kinara katika ligi kuu NBC Premier League, na ukiangalia katika michezo ambayo ameicheza michezo 15, anashinda michezo 13, anatoa sare mchezo mmoja, anapoteza mchezo mmoja. Ukija kuangalia katika viwango vya ufanisi, ikimaanisha kuwa katika alama ambazo amezikusanya katika zile alama 45 ameweza kukusanya alama 40 akiwa amepoteza alama 5 peke yake, na katika hizo michezo 15 ambayo amecheza alistahili kuwa na alama 45. Kwa hiyo ukichukua 40 ukiweka chini ya 45, ukija ukizidisha mara 100 kiwango chake cha ufanisi unapata karibu asilimia 88 viwango vya ufanisi ambayo unaona kwake anaweza akaipata, ambapo ukiapproximate inakuja hadi viwango vya ufanisi 89. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa Tabora United, yeye katika michezo 15 ambayo ameicheza ameshinda michezo 7 pekee, ameweza kupoteza michezo 4, ametoa sare michezo 4, na katika alama ambazo ameweza kuzikusanya ni alama 25 peke yake. Kwa hiyo unakuja kuangalia katika viwango vya ufanisi anakuwa na asilimia chache sana ambazo anashindwa kufika hata asilimia 50, anapata kama asilimia 43 mpaka asilimia 47. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa ni mechi ya namna gani ambayo unahitaji kwenda kuiona baina ya hizi timu mbili, Simba pamoja na Tabora United. Na tukimwangalia Fadludavds ni kocha ambaye ameonekana kuwa amejipanga vizuri zaidi, na tumeona akiwa amefanya vizuri katika michezo ambayo amepoteza. Mchezo wake wa mwisho kupoteza ni mchezo dhidi ya CS Constantine akiwa kule ugenini. Baada ya hapo hatujamuona akipoteza mahali popote, anakwenda kutoa sare dhidi ya Bravos, anakuja anapata ushindi katika mchezo wake wa mwisho na CS Constantine, anakwenda kuongoza kundi lake katika michuano ya shirikisho barani Afrika, na sasa hivi anaelekea katika ligi kuu, na sasa hivi akiwa na confidence ya hali ya juu, kwa maana ya kwamba Simba sasa inaongoza kundi lake, lakini pia ikiwa katika hatua ya robo finali. Na tunafahamu wote barani Afrika Simba kwa sasa imekaa point number 1, na maana kwamba ndio timu ambayo imeonekana katika viwango vya ufanisi kwa timu ambazo zinashiriki shirikisho barani Afrika. Simba ni timu ambayo bado iko juu. Kwa hiyo inakwenda kucheza na Tabora United ambaye ukiangalia katika makaratasi, ukiangalia kitakwimu, unaona kabisa Tabora United anahitaji kuingia kwa nidhamu ya hali ya juu anapokwenda kukutana na Simba Sports Club. Tunaiona Simba ambayo inazidi kuimarika, ukiangalia hali ya kikosi ilivyo, Kamara hakuna mwenye mashaka naye. Ukimwangalia Che Malone Fondoh, utulivu wa hali ya juu. Abdulrazak Hamza naye pia yuko vizuri kabisa. Ukimwangalia Fabrice Wambangoma ambaye alionekana kuimbwa vibaya sana na baadhi ya mashabiki, lakini kwa sasa amekuwa ni nuru kubwa kwa timu, ameweza kutengeneza pacha nzuri kabisa yeye na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo Tabora United wana kila sababu ya kuweza kujiangalia na kuweza kuwa makini zaidi. Tabora United kitu kimoja ambacho wanaweza wakakitegemea zaidi ni hali ya pitch, hali ya kiwanja, kwa sababu ni kiwanja ambacho wamekizoea. Mara nyingi wamekuwa wakifanya mazoezi katika kiwanja hicho, lakini ukiangalia Simba wana aina ya wachezaji ambao hata katika viwanja vya namna hiyo pia wanaweza wakacheza. Mtu kama Yusuf Kagoma tunaona msimu uliomalizika alikuwa Singida Big Star, ambayo ukiangalia uwanja wa Liti hali yake ya kiwanja huwezi kufananisha na KMC, huwezi kufananisha na Benjamin Mkapa, huwezi kufananisha na Azam Complex. Kwa hiyo ni aina ya kiungo ambaye ameweza kucheza katika viwanja vyenye vurugu zote. Ukimwangalia mtu kama Fabrice Wambangoma ni mchezaji ambaye ana msimu zaidi ya mmoja Tanzania, amezunguka katika viwanja karibu vyote vya ligi kuu Tanzania, ana experience ya viwanja vya namna hiyo. Mtu ambaye unaweza kuona kwamba anaweza akawa na wakati mgumu labda wakina Elie Mpanzu ambaye unaona huu ni msimu wake wa kwanza, mtu kama Joshua Mutale, mtu kama Debora Fernandez, unaona kwa hawa inawezekana wakapata changamoto kwa sababu ni msimu wao wa kwanza kuweza kuitumikia Simba Sports Club. Lakini yote katika yote, Simba wanatakiwa wawe makini sana katika maeneo ya kumalizia. Tunaiona Tabora United ikiwa iko vizuri sana katika eneo la mwisho la kuweza kumalizia. Tunaona Azam waliweza kuadhibiwa na Tabora United kupitia mshambuliaji machachari sana huyu Heritier Ebeneza Makambo ambaye tunaona aliweza kufunga magoli magumu na magoli ambayo aliweza kuwapa maamuzi Tabora United, na katika mechi 7 ambazo wameshinda, mojawapo ikiwa ni mechi ngumu ambayo ameweza kumfunga Azam, na katika hizo mechi 7 ambazo ameshinda, mechi moja ikiwa ni mechi ngumu ambayo ameweza kumfunga bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africa, na kwa margin ya magoli mengi, yani goli zaidi ya moja. Ina maana kwamba hii timu ni timu ambayo ukikaa vibaya inaweza ikakuadhibu zaidi. Yacouba Songne hakuna ambaye asiyefahamu kuwa amekuwa na uzoefu mkubwa katika ligi yetu. Tunamuona toka akiwa Dar es Salaam Young Africa, amekaa zaidi ya msimu mmoja katika ligi yetu. Kwa hiyo kuna namna ambayo Simba wanatakiwa waingie kwa tahadhari, kwa maana ya kwamba kwenda kuangalia katika mchezaji mmoja mmoja mwenye uzoefu na ligi yetu, lakini pia Tabora United pia wanatakiwa waingie kwa nidhamu zaidi wanapokwenda kucheza na Simba Sports Club. Mimi naiona Tabora United matokeo yao ambayo yatakuwa ya maana zaidi kutafuta alama moja mbele ya Simba Sports Club. Hiyo itakuwa kwao imewasaidia zaidi kuliko kwenda kujilipua na kuweza kutafuta alama tatu mbele ya Simba ambayo unaiona sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuimarika. Yote katika yote, ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa nakupitisha katika uchambuzi huu wa Simba Sports Club dhidi ya Tabora United ambao mchezo unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili, Simba wakiwa ugenini kwenda kucheza na Tabora United. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Mimi na wewe hatujui, tusubiri mpaka mchezo utakavyochezwa, lakini hizi tulikuwa nakupa tu baadhi ya dondoo na takwimu ya timu zote hizi mbili, na tukiangalia hali ya msimamo ulivyo kwa timu zote hizo mbili. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikikuletea uchambuzi huu hapa hapa Steam TV. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe unaweza kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.